Waingereza wanapenda sana kutumia pop na hasa kwenye upande wa phrasal verb. Ukitumia pop na mfano ukianza na out, ukisema pop out, pop out kwa haraka haraka tunatamka kwa kuunganisha, unasema pop out, pop out. Pop out tafsiri yake ni nini? Hii maana yake ni to leave the building or the house or the room that you were in. Kutoka ndani ya chumba au ndani ya nyumba ambayo ulikuwa ndani yake. Kwa hiyo unapotoka nje sasa ndo unatumia pop out. Mfano wa sentensi, examples, you can say I'm popping out for some lunch. Namba mbili unaweza kusema I will be popping out for some fresh air. Namba tatu unaweza kusema he has already popped out for a cigarette. Hiyo ni pop out, tafsiri yake ni kutoka ndani ya chumba au ndani ya jengo. Kwa hiyo unasema pop out, Waingereza wanatumia sana hiyo. Ya pili unaweza kusema pop in. Pop in ni kinyume cha pop out, ambapo pop out tuliona kwamba ni kutoka ndani ya jengo au ndani ya chumba, lakini hapa ukisema pop in tafsiri yake ni to enter the house or the building or the room, ni kuingia ndani ya jengo au ndani ya nyumba au ndani ya chumba. Kwa hiyo ndio tunatumia msemo huu pop in. Kwa hiyo ukisema pop in kwa haraka haraka unasema pop in. Pop in tafsiri yake ndio hiyo, kuingia kwenye chumba au kwenye jengo. Examples, I'm just going to pop into the shop to get some cosmetics. Ya pili unaweza kusema I have just popped out into the room to take my car key. Hiyo ndio maana ya pop in, tafsiri yake ni kuingia. Kwa hiyo unatumia hivyo kuzungumza Kiingereza. Namba tatu, phrasal verb ya tatu ambayo inaenda na pop ni pop round. Pop round means to visit someone's house or someone's room. Kutembelea, unapokwenda kutembelea au kuzuru kwenye nyumba ya mtu au kwenye chumba cha mtu. Unapoenda kumtembelea mtu akiwa kwake au kwenye chumba chake unatumia pop round. Mfano wa sentensi unaweza kusema I haven't seen you in ages. You should pop round on the weekend. Ukiongea hivyo una sound vizuri. Sentensi namba mbili unaweza kusema will you be at home this weekend? I will give you a ring when I need to pop round.